Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Awwala usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Fa inna taqwa salahu dunya wal akhirah. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah rehma na amani azimimine kwa kiongozi wetu, mwalimu wetu mkuu Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ni sote kwa pamoja tuhakiki kwamba tunaishi katika maisha ya misingi gani. Kila mmoja kati yetu ajipime na kuangalia katika maisha haya ambayo anaishi hapa duniani, ndio maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka aishi hivyo. Kwa hiyo tutumie, ndugu zangu Waislamu, akili zetu vizuri ili tuendelee kufanya yale ambayo aliyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ama hutuba yetu ya leo, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya, ndugu zangu Waislamu, ina mambo mengi, na alivyothibitisha baada ya aya hii mbele akasema ayyama maadudati. Imethibitika ndugu zangu Waislamu, hatuna Ramadhani, kaondoka mgeni huyo. Kama kaondoka mgeni huyu, Waislamu tumejipima kupitia nini? Na kila mmoja amekaa katafakari namna gani alivyompokea mgeni huyo na kuwa naye mpaka leo anaondoka. Nikikumbuka mmoja katika wasemaji, ilikuwa ikifikia 10 la mwisho kuanzia tarehe 21 kuja mpaka leo hivi, basi alikuwa anapenda kusema, mgeni huyo, kisha chukua begi lake na vyote, kisha weka kwenye begi, kafunga, anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu ambao ndugu zangu Waislamu waliishi hapa duniani hali ya kuwa wakiangalia ni namna gani maisha wanaoishi hapa duniani, katika kufuata misingi ya nani, kufuata maelekezo ya nani, mafundisho ya nani, maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho ambayo kaja nayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie sana na tujipime sana. Mimi kwa mukhtasari wa hutuba yetu ya leo, nilipotanguliza aya hii kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nimekulazimisheni kufunga, nimekupeni kitu ambacho kina thamani kwenu, mkishikamana nacho kitu hicho, la'allakum tattaqun, bila shaka mtafikia katika lengo la kuwa wacha Mungu. Saumu, ndugu zangu Waislamu, sote itakuwa ni mashahidi namna gani mashekhe mbalimbali wameweza kuitafsiri swaumu, namna gani wametueleza mabora ya swaumu, na namna gani wametueleza faida za swaumu. Tukae tukitafakari ya hayo mafunzo tuliyoyapata ndugu zangu Waislamu, na tukishatafakari ndugu zangu Waislamu tuyafanyie kazi ili tutoke hapa duniani salama.
Na twende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salimin. Tufike ndugu zangu Waislamu na moyo ambao ulikaa hapa duniani ukajitahadhari, na moyo ambao ndugu zangu Waislamu ulikaa hapa duniani katika kujiepusha yote ambayo aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi hivyo ndugu zangu Waislamu. Sasa mimi leo katika kuendeleza aya hiyo hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, napenda kila mmoja ajiangalie kwa leo kafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kumi la mwisho. Baada ya magharibi ya leo hatuna Ramadhani mpaka insha Allah Subhanahu wa Ta'ala akitufikisha tena huko, ni siri yake mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo naomba tujifunze mambo makuu matatu ndugu zangu Waislamu, na tuendelee nayo haya matatu ndugu zangu Waislamu. Yamethibiti kinadharia, je kikalbia? Kinje tumeona, tumeonana, je kindani? Sasa ndugu zangu Waislamu, nimechukua mambo matatu ndio itakuwa hutuba yetu ya leo ya Jumua ya Ramadhani yetu hii ambayo inatuaga. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu nililolichukua, kila mmoja akitafakari na aendelee kutafakari. Nimechukua maneno ya mwanachuoni mmoja ambaye yeye anasema mwanadamu katika maisha yake hapa duniani ajihakikishe ndani ya mambo haya matatu yumo, na haswa akamsema mfungaji. Jambo la kwanza akasema tarku ridha nafsaka fi talabi ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza akasema ni mwanadamu ajihakikishe katika maisha yake ya hapa duniani aishi bila kuifuatilia nafsi yake kwa yale nafsi inayotaka, afuatilie na kuridhika kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia afanye. Ndugu zangu Waislamu, isifikie hatua nafsi yako inakuambia mambo ambayo yapo kinyume na mafundisho ya Allah, alafu wewe haraka ukayafanya. Hapana. Mwanachuoni huyu anasema ili mwanadamu ajipime na kuangalia, hususan mfungaji wa Ramadhani, basi aangalie namna gani nafsi yake imemwelekeza kuridhika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia afanye. Leo tumekuwa mashahidi ndugu zangu Waislamu, angalia tulivyo na huruma kati yetu. Leo unamkuta hata mtu hujamwambia sina futari, unaweza kushangaa, Sheikh Islam alikuwa vipi futari? Anakupa hata hujamwambia. Hili ni funzo ndugu zangu Waislamu la kuridhika kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayahukumia tuyafanye, basi tuyaendelee kuyafanya, kuto kuridhika na yale ambayo nafsi inataka. Na akatuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutukumbusha, inna an-nafsa la amaratu bisu'i. Mara nyingi nafsi inampelekea mwanadamu kutenda ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Kwa hiyo tutende ndugu zangu Waislamu katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuambia tuyafanye. Leo angalia ndugu zangu Waislamu, amani, utulivu, mahaba, huruma, hivi ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka tuishi katika maisha yetu mpaka tutakapoondoka duniani. Si maisha ya muda fulani, baada ya muda fulani hakuna maisha hayo. Ndugu zangu Waislamu, tutakuwa bado hatujaipatia saumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah kwa huruma zake atujalie ni waja ambao wenye kuridhika kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayotaka, na ni utuwe waja ambao wenye kukasirika na nafsi ya amaratu bisui. Hilo ni la kwanza ndugu zangu Waislamu. Ama jambo la pili, mwanachuoni huyu akasema tena, hapa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hili jambo la kuridhia yale ambayo aliyopitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi tuyafanye, kutokupitisha yale ambayo yanayoamrishwa na nafsi zetu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-sakha'u qaribu min Allah, qaribu min an-nasi, qaribu min al-janna. Mtu ambaye atakayeishi maisha haya hapa dunia, maisha haya duniani katika kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwambia afanye, Na yeye akawa ni mwenye kufanya, kuto kuifuata nafsi yake ambavyo inavyomkataza, akafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia afanye, akayafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyu yupo karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yupo karibu na Allah. Ndio pale katika hadithi zingine ukienda unakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaja hapa duniani wakitaka waja hao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka vile vile walivyotaka waja hao. Nini sababu? As-sakhau, ridha, ni kuridhia hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitenda. Ndugu zangu Waislamu, sasa tujitahidi ndugu zangu Waislamu katika kuridhika na hukumu aliyotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuishi katika maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuishi kama haya tulikuwa tunaishi. Haya maisha ndugu zangu Waislamu yaendelee mpaka tutakapoondoka duniani, yasiwe maisha ya Ramadhani tu ndugu zangu Waislamu, itakuwa tunamdanganya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadanganywi. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, akasema hifdhul umri, kuhifadhi umri, kuulinda umri, kuchunga umri tulionao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliotupa. Ndugu zangu Waislamu, umri tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuuchunge. Tunauchungaje ndugu zangu Waislamu umri huu? Tunauchunga huu umri ndugu zangu bitarki almaasi, kwa kuacha aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio tunaulinda umri, tunauchunga umri. Na hapa mwanachuoni mmoja akaulizwa kuhusu umru, akaulizwa akaambiwa, hivi inawezekana mtu, hal yastati' rajulu an yasriqa umruhu, hivi inawezekana papatikane mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa akili na kampa ufahamu, akajila ganji, akaula ganji umri wake, akaula ganji umri wake, inawezekana? Qala, mwanachuoni baada ya kuulizwa hivyo hivyo, inawezekana mtu akaufanyia ganji umri wake? Akasema naam, wapo baadhi wa watu wanaweza wakaufanyia uganji umri wao. Madha qala, amesemaje shekhe huyu? Anasema kitu ambacho kinaweza kumsababisha mtu aule ganji umri wake, almaasi, ni mtu kutenda yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamwamrisha. Almaasi ni mtu kutumbukia katika maasi, ni kutumbukia katika yale ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hayakuja katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tuhifadhi umri tuliopewa na Allah. Tumeweza kuhifadhi umri ndani ya siku 29 mpaka 30. Tuendelee kuhifadhi umri wetu mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotutoa duniani. Hili ndilo lengo la somo ndugu zangu Waislamu, la'allakum tattaqun. Tuhifadhi umri. Wanadamu tumeziwia ndimi zetu kuto kusema uongo. Haya ni mafunzo, tuendelee kuto kusema uongo mpaka kuondoka duniani. Tumelinda masikio yetu yasisikie ya hovyo, tuendelee kulinda masikio yetu yasiendelee kusikia mambo ya hovyo. Hifdhul umri, tuulinde, tubebelee umri tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukae nao makini ndugu zangu Waislamu, umri aliotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la pili mwanachuoni huyu anasema. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema la'allakum tattaqun, ndugu zangu Waislamu, ndio haya. Tuhakikishe katika maisha yetu, jambo la kwanza, tunaishi bila kuiridhia nafsi yako kwa maasi. Tunaishi kwa kuridhika na yale ambayo aliyotuhukumia Allah Subhanahu wa Ta'ala tuyafanye. Jambo la pili, tuhifadhi umri. Tuhifadhi umri wetu ndugu zangu Waislamu, tena umri wenyewe mchache. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, umri wa umati wangu ni miaka 60 70. Baada ya hapo ukipewa zaidi hapo, shekhe, ni Allah tu huyo. Ni 60 70 haupo duniani. Na kuna wengine hawaishi hata 60 70, hata 50 hawafikishi. Wengine hata 40, na mwingine anazaliwa leo leo, hata siku ya kuimaliza anarudi akhera. Mwingine wiki. Kwa ndugu zangu Waislamu, Tulinde umri, tushikilie umri aliotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tuliweza kufanya tahadhari ndani ya siku hizi, ndugu zangu, tuendelee kufanya tahadhari na miezi ijayo mpaka tunaondoka duniani. Insha Allah, kwa huruma za Allah atatujalia hivyo insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu wanachuoni wakasema, jambo la tatu akasema alfarhu fi taa. Wanadamu lazima tufurahie amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzifurahie. Tulikuwa ndani ya nyiradi mbalimbali, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tulikuwa hivyo tunafurahia, ndugu zangu Waislamu. Mtu kuikosa swala aona nafsi yake anaona vibaya, nafsi yake haioni furaha. Jambo la tatu mwanachuoni huyu anasema alfarhu fi taa, ni kufurahia toa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, unapofanya ibada huwa unafurahia. Sote tumeipokea swaumu na tukaifunga mpaka hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha. Wote tulikuwa tunafurahia, ni wachache tu huenda saizi ndio wanafurahia afadhali Ramadhani kuondoka, ni wachache, lakini wengi miongoni mwetu tuliopo hapa na ambao hapo hapa saizi, ndugu zangu Waislamu, wapo ndani ya masikitiko. Shahru tauba umeondoka huo, shahru maghfira umeondoka huo, shahru ziada umeondoka huo, shahru ihsan, mtu anakufanyia wema hata hujamwambia. Tuendelee hivi ndugu zangu Waislamu, ndio la'allakum tattaqun. Tuingie katika jambo hili la tatu, tufurahie ibada, tuipokee ibada, tuitende katika hali ya kuwa tunaifurahia, sio tumeichukia. Hivi ndugu zangu Waislamu, ndio tutaingia katika la'allakum tattaqun. Tufurahie toa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuchukie yale ambayo yapo kinyume na yale ambayo aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, idha sarratuka hasanatuka wasaat sayyi'atuka fa anta mu'minun. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, namna gani anavyotuelekeza kwamba sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala inahitajika tufurahie katika toa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufurahie ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufanye, tuifurahie, tusikasirikie. Ndugu zangu Waislamu, leo kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie hivyo, kila mmoja kama alifunga kwa taa, kwa farhu bi taa. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala angeondoa pazia alafu kila mmoja akaona alichokifanya na kuthibitisheni Waislamu, tungetamani Ramadhani siwe mwezi mmoja. Na kuthibitisheni Waislamu tena, tungemwambia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi mmoja haututoshi ya Rabbi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaficha. Yanapatikana wapi na unayaona wapi? Biqalbin salimin, moyo ambao ndugu zangu Waislamu umekaa katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo ambao ndugu zangu Waislamu umekaa hapa duniani katika kufurahia toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tufurahie ibada za Allah, tuzipende ibada za Allah, tuzitekeleze ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mafanikio yetu ndugu zangu Waislamu hapa duniani na kaburini na kesho akhera tunapokwenda kuonana na yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, litakapokufurahisha jambo jema ukalikimbilia ukalifanya, na ikatokea jambo baya ukaona linaendana kinyume na maamrisho ya kufurahia ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya hivyo ndugu zangu Waislamu, mambo haya mawili, moja la toa ya Allah ukalifurahia na kulifanya, na hili jingine linamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ukalikasirikia na ukaliacha, fa anta mu'minun, bila shaka wewe ni muumini sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuwe waumini wa kweli, tusio Waislamu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndugu zangu, kwa mchana huu uliobaki, tumlilie sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda chumbani kwako, nenda sebuleni kwako, kaa falagha, mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimefunga siku 29 ya leo ya 30, Bila rehema zako ya Rabbi sina chochote, bila huruma zako sina chochote, bila msamaha wako sina chochote ya Rabbi. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala na umwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi ni mwanadamu dhaifu na mapungufu sana, na uhakika huenda ndani ya siku hizi kuna siku ambazo nimeteleza, ya Rabbi nijazilizie pale Allah. Tulie hivyo ndugu zangu Waislamu, tusijipe uhakika wa kwamba somo imekubalika. Ili somo ikubalike, lazima ndugu zangu Waislamu tutumbukie ndani ya haya mambo matatu. Tuhifadhi umri wetu na maasi. Leo kila mmoja mnamuona ndugu zangu Waislamu, sote ni mashahidi. Naongea na mtu mmoja na msiniulize ni nani, tumhifadhi tu. Naambia wewe unaishi wapi? Mimi naishi Mkolani. Na nani? Mimi mwenyewe. Wewe si binti wewe. Sasa unaishi na nani? Mimi mwenyewe. Alafu nimepanga chumba. Hebu angalia. Unapanga chumba binti, unaishije? Alafu imefika Ramadhani, kajitenga na yule mtu, anaendelea kuishi mwenyewe. Waislamu hakuna somo ya hivi. Hatuwezi kudai tunamdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuna uwezo wa kumdanganya, hatuna hata theluthi. Ni allamul ghuyubi. Kama unamjua kuna mtu anayejua ndani kweli, basi kuna wa ndani kweli kweli, ni huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allamu. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tufungamane na haya matatu ili tuingie katika la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie somo zetu, atukubalie somo zetu, atuhurumie kwa mapungufu, sisi ni dhaifu, atusamehe kwa sababu yeye ndio msamehevu, hakuna msamehevu mwingine. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.